Jeshi la Sudan limedai kutekeleza shambulio la anga lililolenga na kuharibu ndege ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE iliyokuwa inabeba makumi ya mamluki kutoka Colombia ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Nyala, eneo muhimu katika jimbo la Darfur. Televisheni ya taifa ya Sudan imeripoti kwamba takriban watu 40 waliuawa na shehena ya silaha na vifaa kwa ajili ya RapidSupportForces RSF kuharibiwa. Ripoti ya serikali ilisema ndege hiyo ililenga kufikisha msaada wa kivita kwa RSF. RSF imeshutumiwa kwa kutumia uwanja wa ndege wa Nyala kupokea silaha kutoka mataifa ya nje na kusafirisha dhahabu kwa njia za magendo. Hakuna tamko lolote lililotolewa mara moja na RSF au mamlaka za Umoja wa Falme za Kiarabu. Sudan Tribune haikuweza kuthibitisha madai hayo kwa njia huru. Katika matangazo ya televisheni ya taifa, serikali ya Sudan ilielezea shambulio hilo kama ujumbe dhahiri wa kukataa uingiliaji wa mataifa ya nje na kutangaza kuwa mamlaka ya kitaifa ya Sudan ni mstari mwekundu. Operesheni hiyo ilielezwa kama hatua ya kuanzisha mlingano mpya wa kuzuia uingiliaji. RSF iliteka Nyala mwishoni mwa mwaka 2024 na imekuwa ikituhumiwa kugeuza miundombinu ya kiraia kuwa vituo vya mafunzo ya wapiganaji wa ndani na wa kimataifa. Ripoti ya gazeti la Colombia la Silla Vacia la tarehe 4 Agosti mwaka huu ilibainisha uwepo wa mamluki wa Colombia waliokodiwa na RSF kwa ajili ya mapambano Darfur. Video zilizotolewa hivi karibuni na jeshi la Sudan zinaonyesha maiti zinazodaiwa kuwa za wapiganaji wa Colombia waliouawa katika mapigano ya El Fasher, mji mkuu wa Darfur Kaskazini.